Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Mwacha hapo hapo.
Unajua ukipanic na yeye anapanic. Wewe anasema unalegeza nini?
Kashapata hasira huyo.
Sasa unaogopa nini? Wewe kashapata hasira.
Nam, once again Mr. MIDDLA3DD3 Middle Simba nimerudi on air. Unaweza kumwambia rafiki yako right now, amwambia rafiki yake pia kwamba right now Middle Simba yuko on air. Unajua msituni adui mkubwa wa simba waga ni fisi, cause waga wanagombania sana nyama. Simba akiwa anakula nyama yake pale, huenda amemkamata swala au amemkamata nyumbu, fisi huwa anazengea zengea pale, then anakuwa anamsumbua sana simba. So adui mkubwa wa simba waga ni fisi, and fisi wakiwa wengi sana, basi simba huwa anakimbia. Lakini sio fisi peke yake, pia simba anamwogopa japo sio sana, lakini waga anamwogopa nyoka. Ebane, ndo kitu ambacho kimetokea kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Kama ulivyofahamu ni right now yuko huko nchini Ufaransa, ana shoot video yake ya Inama ambayo amemshirikisha msanii wa muziki kutoka nchini Kongo. Hapa namuongelea Fally Ipupa, mmoja kati ya wasanii ambao walifanya vizuri sana kwenye industry ya muziki wa I don't know ile inaitwa Bolingo au la, lakini anafanya muziki wa kule nchini Kongo. So Diamond right now yuko huko nchini Ufaransa na Fally Ipupa anashoot hiyo video ya Inama. And kuna mambo mengi sana anayafanya. As you know, huwezi kwenda sehemu ufanye kazi tu bila kupata muda wa kurefresh mind yako. Sasa kuna muda alikuwa kwenye meza fulani hivi kama unavyoona, alikuwa anachezea nyoka. Unajua kuna watu hawaogopaji kabisa nyoka. Sasa Diamond Platnumz pia, japo nyoka ametolewa sumu, lakini Aziosi anamshika huko anamuogopa ogopa. So nikaona acha nishare na wewe ili na wewe tujue kitu gani hasa wewe unakiogopa. Wewe nyoka uogopi? Kuna mtu haogopi nyoka lakini anamuogopa chura. Kuna mtu haogopi nyoka lakini anamuogopa paka. Kuna mtu haogopi let's say nini paka lakini anamuogopa mende, sio? Kitu gani ambacho wewe ukikutana nacho ndani kwako unaweza usiingie kabisa ndani? Madam Rita kuna siku alisema kwamba akimkuta panya ndani basi atasubiria mpaka wamue, anaogopa kupita maelezo. Mamangu pia, mamangu anaitwa Mama Irene, akimkuta panya ndani basi hawezi kuingia kabisa, atamsubiria huyo panya mpaka wamue then ndo aweze kuingia ndani. Hebu niambie wewe kwa upande wako, wewe kama wewe, mdudu gani hasa ambaye ukimkuta ndani patachimbika? Ni nyoka au panya au mende au nini? Niambie hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Na kuacha hapo ukitazama baadhi ya picha pamoja na video ambazo Diamond Platnumz alichukua kipindi huko huko nchini Ufaransa, alivyokuwa akishoot hiyo video ya Inama ambayo amemshirikisha Fally Ipupa, itatoka hivi karibuni. So just stay tuned. And nataka kujuza kwamba Diamond Platnumz aliujuza umma kwamba kwa mara ya kwanza kabisa itaonyeshwa kule wilayani Kahama mkoani Shinyanga nchini Tanzania. So kwa wale watu ambao watafanikiwa kwenda kule Kahama kwenye show yake One Man One Mic, wataitazama kwa mara ya kwanza kabisa video yake akiwa na Fally Ipupa. Na kwa wewe ambaye hautaweza kufika usijali, mimi Middle Simba nitasafiri mpaka wilayani Kahama nchini Tanzania kukuletea matukio yote ambayo yata happen kipande kile. Unaachaje kusubscribe kwa mfano? Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza hiyo button nyekundu iliyoandikwa subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari we subiria tu mambo mazuri yatakialaka. Hiyo tarehe 5 au tarehe 6 ambayo itakuwa ni Dimosi, basi nitakuletea hapa hapa matukio yote. Mtazama hapa kisha nitarudi.
Good morning, Paris. Good morning. How are you? Tout est français? Bonjour, bonjour, bonjour. C'est beau, c'est beau, c'est beau. Merci beaucoup.
It's you. And the leader in the artist, Simon.
Kuongea kuhusu shughuli yenu ya leo. Unajua na kukagua kazi zinavyoendelea, vijana wanafanya mazoezi hapa. We're shooting the video tomorrow. This guy is trying to do some steps. Over there, over there.
This is a long road we
Naam, kama una maoni yoyote, una lolote la kutuambia, just drop your comment hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. A man behind the MIC, nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenye Middle Simba MIDDL 3DD3, Simba Young oji kabisa ene sioze. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook as well as Twitter pia. Mimi huwa natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule, utakuwa umetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Mwacha hapo hapo.
Unajua ukipanic na yeye anapanic.
Wewe anasema unawekeza nini?
Kashapata hasira huyo.
Sasa unaogopa nini? Wewe kashapata hasira.
S'il te plaît, pour qu'on puisse déplacer la table.
Konki fire, Konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
You know?